Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani, kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na yasemavyo maandiko. Siku ya leo tutaendelea kujifunza kutokea kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Tujifunza kutokea mstari hiki kile ambacho Mungu anatamani tukione. Karibu kufuatana nami. Kusoma kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Hapa tunaona vitu vichache. Moja ya jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba Yohana anamtambulisha Yesu kwa akiwa anashuhudia habari kwa watu. Na kitu ambacho cha msingi nataka au jambo la muhimu nataka kujifunza kutoka kwenye mstari huu ni kuona nafasi ya muamini katika kuwashuhudia wengine na kumtanguliza Yesu. Neno la Mungu anasema yule ambaye nilisema ajaye nyuma yangu, anasema ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Na Mungu amekuweka sehemu ambapo upo, na kila eneo ambalo Mungu amekuweka si kwa ajili ya kujitanguliza wewe au kutanguliza vitu ambavyo unavitamani, lakini moja ya jambo ambalo natamani ufahamu au ukumbuke kwenye maisha yako kila wakati ni kwamba Mungu amekuweka sehemu ulipo, au Mungu amekuweka mahali ulipo kwa ajili yake, au kwa ajili ya wewe kumshuhudia, au wewe kumtangaza, au wewe kumtambulisha kwenye ile eneo. Tunaona hapa Yohana Mbatizaji anamtambulisha Yesu, lakini pia anamshuhudia Yesu au anashuhudia habari za Yesu. Na kitu ambacho nataka uone pia cha msingi ni kwamba Yohana hajitangulizi yeye, au Yohana alikuwa na nafasi ya kusema zaidi kuhusu yeye, lakini tunaona kila wakati na kwenye kila mahali kwenye kitabu cha Yohana sehemu kubwa sana amekuwa akiongea kwa habari za Yesu, au amekuwa akiongea kwa kile ambacho Mungu amefanya au Mungu ambacho anafanya kupitia maisha yake. Na kitu ambacho nataka uone kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linajaribu kutukumbusha ya kwamba sema Yesu Kristo anajaribu kuwa anawaambia wanafunzi wake msiondoke mjini. Sema mstari Yohana Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Hapa utambulisho au ushuhuda wa Yohana ulikuwa ni kwa ajili ya kumtambulisha Yesu, na hapa sisi pia tulipewa jukumu hilo hilo. Moja ya kazi ambayo tukiwa tuna Roho Mtakatifu, maana yake moja ya sababu ya msingi ukiwa unaweza kunena kwa lugha, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa namna ambayo tuna uhakika na Roho Mtakatifu na nguvu zake, huwa na hakika moja ya sababu ya msingi ya kupokea hizo nguvu ni kuona unamshuhudia Kristo, au kile ambacho unakifanya. Moja ya sababu ya msingi ni kuona unamshuhudia Kristo. Pasi kuishia kunena kwa lugha, kuishia kusema na nguvu za Roho Mtakatifu, nilipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, au nilipompokea Kristo pia nilipata nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini inapaswa kwenda mbali zaidi, kuona unafanya kile ambacho Yesu aliwaambia, sema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo unapokea nguvu za Kristo, unapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na unapompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, moja ya jambo la msingi au moja ya kazi ya msingi ambayo utaipokea ni wewe kuwa shahidi wa kazi ya Mungu, wewe kuwa shahidi wa Mungu au kuwa shahidi wa Kristo kwenye maisha ya watu. Na hiyo wewe utasoma tukiwa tutasoma kitabu kile cha Yohana sura, tukiendelea mbele kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Hapa hii sehemu ya kwanza anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Moja ya jambo ambalo nataka ufahamu ni la muhimu ni kwamba Yohana anajaribu kutuonesha kwamba kuna manufaa au kuna vitu ambavyo tunapoamua kuhusiana na Kristo tunavipata. Hapa anasema kwa kuwa katika utimilifu wake tulipokea. Maana yake mgeni anapokuja nyumbani kwako au unapompokea mtu, kuna vitu ambavyo anavileta kwenye maisha yako, au kuna vitu ambavyo anaweza akawa anavyo kwenye, au kuna kwanza kuhusiana na mtu fulani, kuna vitu ambavyo anaweza akawa navyo. Then mnapoanza huo uhusiano, kuna kunufaika unaweza kuanza kukupata kwa sababu tu umehusiana na mtu wa namna fulani. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linatueleza pia tuenende na wenye hekima, maana nasi tutakuwa na hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Maana unapohusiana na mtu, unapohusiana na kitu, kuna kitu kitaanza kuja kwenye maisha yako.
Ndio maana hapa Yohana amejaribu kuandika kwa namna hii. Anasema katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Maana ikiwa tumempokea Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, then neno la Mungu inatupa uhakika katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Maana kuna kitu tunakipokea kwa sababu tu kwa sababu ya Kristo. Kuna kitu tunakipokea kwa sababu tumempokea Kristo. Kuna kitu utakipokea kwa sababu tu utamruhusu Kristo kuja kwenye maisha yako. Haipaswi kuwa kawaida tu, labda kabla ya kumpokea Kristo na baada ya kuwa umempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, panapaswa kuonekana tofauti, panapaswa kuonekana badiliko kwenye maisha yako, panapaswa kuonekana jambo jipya kwenye maisha yako, kwa sababu neno la Mungu asema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lazima kuwe na kitu kipya cha kukishuhudia. Unapohusiana na Kristo, lazima kuwepo na kitu cha tofauti ambacho kabla hakikupo kwenye maisha yako. Na hapa anasema katika moja katika utoshelevu wa Yesu na utimilifu wa Yesu tulipokea. Kusoma kitabu kile cha Filipi sura ya 4 mstari wa 19 na neno la Mungu inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anasema kila mtakachokihitaji. Haya ni maombi ya Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi ikawa kanisa ambayo ilikuwa inatunza watumishi, na hapa anasema Paulo anawaambia kanisa la Filipi ya kwamba na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Maana yake kuna kitu na kuna namna ambayo Paulo, kuna mtembeo wa Mungu kwenye utoshelevu ambao aliuona. Asingeweza kuandikia Wafilipi au asingeweza kuambia Wafilipi au asingeweza kuombea Wafilipi kwa namna hii ya kwamba Mungu ajazize kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake, kama asingekuwa ameuona utajiri, kama asingekuwa ameona kujazilizwa na Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika, kuna uhakika, na hapa anasema katika Kristo Yesu, kupitia Kristo, kwamba Mungu atujazize kupitia Kristo Yesu. Maana yake moja ya jambo la msingi ambalo unapaswa kufahamu, ikiwa tutahusiana na Yesu, ikiwa tutahusiana na Kristo kwenye maisha yetu, kuna utoshelevu, kuna kujazilizwa kwenye maisha yetu ambao kutakuwepo, kuna kujazilizwa ambako kutakuja kwenye maisha yetu kwa sababu tutakuwa tumeamua kuhusiana na Kristo, au tutakuwa tumeamua kuhusiana na Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia kusoma kitabu kile cha Waefeso, nikuwekea msingi kwenye huu mstari kwamba Waefeso sura ya 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Moja ya kitu ambacho nataka uone, kuna baraka za mwilini na kuna baraka za rohoni. Na hapa anasema alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Moja ya msingi ambayo nataka nikuwekee ni kwamba Mungu baraka ya Mungu haipaswi kuishia sema imebarikiwa rohoni, lakini vitu hivyo vinapaswa kuwa halisi kwenye mwili. Katika somo lililopita nilifundisha kwa habari ya kwamba neno linapaswa kufanyika mwili. Maanake neno halipaswi, vitu havipaswi kuishia tu rohoni, lakini vile na uwezo wa kutoka rohoni kuja na mwilini pia. Hilo ni jambo la msingi ambalo unapaswa kuliona, unapaswa kulizingatia na linapaswa kuwa halisi kwenye maisha yako hapo unapokuwa unaishi. Na kiendelea mbele, mstari ule wa Yohana sura ya 1 mstari wa 17 na wa 18, neno la Mungu linasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Ushuhuda ulikuwa ni ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Penda hapa anatueleza kwa habari ya kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo, wa Yesu Kristo. Moja ya jambo nataka ufahamu kitu gani ambacho ujio wa Yesu ulileta kwenye maisha yetu, au kitu gani ambacho Yesu alikuja kukifanya. Alikuja kufunua neema. Kristo alileta neema. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu saa hii hatupaswi kuvihangaikia tena au hatupaswi kuvipambania kama ambavyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, vitu kama wokovu, vitu kama msamaha wa dhambi na vitu vingine vingi. Ni kwamba Kristo alikwisha kulipa msalabani kwa ajili yetu. Kristo hatupaswi kuchinja ng'ombe, hatupaswi kuchinja mbuzi kwa ajili ya kafara ya kufuta dhambi zetu, lakini Kristo alikwisha kulipa hayo yote msalabani. Lakini pia alikuja kufungua neema. Maana yake tunampokea Kristo bure. Ndio maana neema ni kitu ambacho hatujakihangaikia. Kwa kitu ambacho Kristo alikuja kukifanya, sema Torati zilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa Kristo, vilikuja kwa mkono wa Kristo. Kitu ambacho nataka ukione na kwamba nataka ukifahamu ni kwamba Watu wengi bado wanamtafuta Yesu kwa namna ambavyo wanamtafuta Mungu kwa namna, lakini moja ya kitu ambacho Kristo alikuja kufunua kwa kazi ya msalaba ni sisi kwamba tunampokea Kristo bure. Na kitu ambacho ni cha msingi ni kwamba Mungu alimfunua kwa kazi zake. Yaani Mungu alimfunua Yesu Kristo. Moja ya kitu ambacho Yesu Kristo alipokuwa anafanya, alikuja duniani na alikuja kukifanya ilikuwa ni kazi, na alimfunua Kristo Yesu kupitia zile kazi ambazo alikuwa anazifanya. Kuna msingi sana kupitia vitu ambavyo tunavifanya au zile kazi ambazo tunazifanya kupitia tunaona Yesu anafunuliwa kupitia kazi zake ambayo ni kweli, tunaona neno la Mungu ambayo ni kweli. Lakini pia Kristo Yesu alifunuliwa kupitia mafundisho, vile ambavyo alikuwa anafundisha. Lakini pia Yesu Kristo alifunuliwa kupitia miujiza, kupitia kufa na kufufuka kwake. Hivi vyote Yesu alifunuliwa kupitia zile kazi ambazo alizifanya kwenye maisha yetu. Na hapa hii mstari wa 18 anasema ambaye anasema hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Maana yake tuna hapa kumfunua, nataka kuona hiyo kumfunua. Anasema kumfunua maana yake kuna kazi ambazo Kristo alizifanya, kuna vitu ambavyo Yesu Kristo alifanya akiwa hapa duniani. Na hivyo hivyo ukiwa utasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 37 na 38, neno la Mungu linasema kama sitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, mziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba. Sasa hapa nataka tuone kuna uhusiano ambao Yesu anauweka kati ya kazi anazozifanya na watu kumwamini Mungu. Anasema ikiwa sifanyi kazi za Baba, ikiwa sitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Maana yake kuna vitu vya msingi ambavyo pia nataka uvione hapa kutoka kwenye mstari huu, ya kwamba kuna kazi za Baba ambazo Mungu ametuweka duniani tuzifanye. Kuna kazi za Baba ambazo Mungu alizikusudia na sisi tuzifanye ikiwa tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Maana yake kama Yesu alisema ikiwa sifanyi kazi za Baba msiniamini, maana yake moja ya sababu ya msingi ambayo moja watu wanaweza kukuamini ni ikiwa utaamua kutenda kazi za Baba, ikiwa utaamua kutenda kazi za Mungu kwenye maisha yako, ikiwa utaamua kutenda kazi ambazo Mungu amekuita kuja kuzifanya. Hapo kwa mbele anasema mstari wa 38 anasema lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu kuwa Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba. Ya kwamba ikiwa tutaamua kumfuata Yesu Kristo, na ikiwa tutaamua kumfuata Yesu Kristo, na kitu cha msingi sana hapa Yesu Kristo anaweka leverage, anaweka uhusiano wa yeye na kazi ambazo Mungu alimpa kuja kuzifanya. Maana yake kuna kufunuliwa, Mungu anaweza akatufunua sisi kupitia zile kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuamini na kuamua kumshuhudia Mungu kupitia zile kazi, kupitia vitu ambavyo tunavifanya. Tuhakikishe kile kitu ambacho tunakifanya kiwe ni lengo la kuhakikisha kuwa tunamshuhudia Yesu Kristo kwenye maisha yetu, pia tunamshuhudia Mungu kupitia vitu ambavyo tunavifanya, lakini pia tunamshuhudia Mungu kupitia maisha yetu na kazi ambazo Mungu anatupa kuzifanya. Ikiwa msisitizo wa somo hili na kitu ambacho chochote ambacho Mungu ametupa kujifunza kwenye siku hii ya leo ni kwamba ikiwa tutasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 28 mstari wa 19 na 20, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili ndio lengo la msingi sana na moja ya maagizo ya mwisho ya kipindi Yesu anatupa kwamba nendeni ulimwenguni wote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na kitu cha msingi sana ambacho nataka uone huko hapo kufanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Huko kwenye maeneo ambayo upo kwenye familia ambayo upo, kuomba, lakini pia kushuhudia mpaka kuona kile ambacho Mungu amekikusudia kinakuwa halisi kwenye maisha yako, lakini pia kwenye wale watu wengine ambao wanakuzunguka na watu ambao wanapata nafasi ya kuwafikia kwa namna mbalimbali. Hivyo ninakuombea neema ya Mungu kwenye maisha yako ya kuwa mtu ambaye unashuhudia, ya kuwa mtu ambaye unabeba neno la Kristo, lakini pia kumshuhudia Kristo kwenye mahali ambapo Mungu anakuwa amekuweka. Lakini ningependa kumaliza kipindi hichi kwa kutoa nafasi. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza saa hii na amesikia yote niliyosema kwa habari ya neema ya Kristo, kwa habari ya kumshuhudia Kristo, na mtaji wa kwanza wa msingi sana ambao unahitaji ili kufanya kazi ya Kristo, ili kuweza kumshuhudia, ili kuweza kufanya kazi za Mungu, moja ya mtaji wa msingi sana unahitaji ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa ulikuwa umekwisha kumpokea, sasa mtumishi, mimi nilimpokea Kristo lakini nikarudi nyuma, au haukuwa umewahi kupata nafasi ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nimekwambia tunampokea kwa neema, si kwa kazi au kwa vitu ambavyo tumevifanya.
lakini tunampokea Kristo bure. Ningependa kupa nafasi hii, kama uko tayari kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanifuatisha nyuma ya sala hii. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukiwa umesema sala hii, umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu kwenye familia ya waamini, lakini pia tafuta kanisa karibu nawe ambayo ni jirani yako uweze kusali na kujiunga na waamini wengine. Mungu akubariki sana na nakuombea ukue na kuongezeka. Lakini pia wewe ambao umejifunza na kusikiliza kutoka kwetu, na kuombea neema ya Mungu na nakuombea neema ya Mungu ya kuwa shuhuda kwenye maeneo ambayo Mungu amekuweka, kwenye kila eneo la fedha, la mali, la neno la Mungu, kwenye kila eneo ambalo Mungu anakuwa amekuweka. Mungu akubariki na nakuombea maongezeko katika siku hii ya leo katika maisha yako yote. Amen. Mungu akubariki.